Zimetapakaa mjini, hata waliotoka vijijini walikuwa na sura za tafadhali nipigie. Leo tunawashangaa kwamba ni wewe uliyetokea Tukuyu, ni wewe uliyetokea Maulira, wewe ndio uliyetokea Chunya, ulikuja miguu na magaga, leo kapiga jiwe, kawekwa sawa, katengenezwa, utafikiri mama mfanyabiashara mkubwa, kumbe bingwa la kuchuna waume za watu. Unajua inauma kuona wake za watu wanatia huruma, mabinti wasio na wanaume ndio wanapendeza mtaani. Mama anabaki, hey, gauni lisha na wapi na nini, moyoni anasema ni mumeo. Anamwambia hii simu ulitoa wapi? Hey, simu nzuri. Moyoni anasema ungejua aliyeninunulia. Pepo la uzinzi ndio linaloharibu familia za watu, limeharibu nyumba za watu, limeharibu maendeleo ya watu. Kuna watu jana nilisema hapa, ingawa mlichukia kweli, nilipozungumza habari za wale waliopanga hawataki kulipa kodi kwenye nyumba za watu. Kuna watu waliniambia, oh, mchungaji, sasa unahubiri mahubiri ya kikatili kwamba tunashindwa kulipa, maisha magumu. Maisha magumu, unapika kiti moto wakati hujalipa kodi, unakaanga minyama hujalipa kodi, unavaa suti mbele ya mama mwenye nyumba alafu wewe hujamlipia kodi, alafu unasema mchungaji wake na huruma. Wewe ndio jambazi mkubwa. Mwenzako alijinyima kajenga kajengo, kamsaidia kupata ya kula, kusomesha watoto, wewe huna habari, unasema mama mwenye nyumba tuvumiliane, sasa hivi nilikuwa nalipa ada ya mtoto. Kwa hiyo yeye ndio Red Cross, yeye ndio bodi ya mikopo kusomesha watoto wako. Nilisema jana, sio kwamba lugha ya kikatili, hapana. Lazima tubalansi mizani, hatuwezi kuwatetea nyie mliopanga mhurumiwe. Mimi ningekuwa na amri nchi hii, wenye nyumba wote nyanyaseni wapangaji, ili washika akili, wawe na akili ya kufikiria, msiwaonee huruma. Mtu mwenye nyumba anayekuonea huruma ni mchawi. Kama muko hapa wenye nyumba, unamwambia aliyepanga, we kama mwanangu uishi tu bila shida, ni mchawi. Unamroga huyu kijana ili asiwe na mawazo ya kununua kiwanja, mawazo. Ndio maana ameacha kujenga na honga wanawake, ameacha viwanja na honga wanawake, ameacha nini, anatoka nje ya nyumba. Naomba muwahenyeshe mpaka waitike abe. Sasa mchungaji anamaanisha kupanga ni dhambi. Sijasema kupanga ni dhambi mimi, kwa sababu hata Paulo mwenyewe alifia kwenye nyumba ya kupanga, na mnafahamu kichwa cha Paulo kilivyokuwa. Unajua Paulo alifikiri Mungu atakuja kuhukumu baada ya mwezi mmoja, baada ya siku 5, baada ya muda, mpaka akawaambia wapendwa, hata kuoa msisumbuke. Mliooa muwe kama hamjaoa, ambao hamjaoa msifikirie hayo, maana Yesu yu karibu kuja. We Paulo unataka kuua kizazi. Yaani alijua Yesu anakaribia, si muda mrefu. Ndio maana hata ukisoma Wathesalonike anasema, anaongea kama vile yeye hatakufa. Anasema wale waliokufa hatutawatangulia. Yaani akiwepo yeye akiwa hai, tutakutana nao hewani. Yaani alijua kabisa Yesu atakuja hivi karibuni. Ndio maana hakuwa na mpango wa kujenga, hakuwa na mpango wa kuoa, hakuwa na mpango wa kitu gani. Yeye ni injili kwa kwenda mbele. Miaka aliyokufa Paulo leo ni miaka mingapi? Hivi wapendwa wangemsikia na wasioe, tungekuwa na watu leo. Ndio maana jana nilisema hapa, akiwepo mzee wangu Masaka, nilisema tunapowaambia watu habari za ufalme, tunawaambia habari za future, lakini kuna maisha sasa. Lazima tuwasaidie waweze kuishi sasa, wawe na maisha mazuri sasa. Kama Yesu atakuja, jina lake libarikiwe. Akija haraka sawa, akichelewa sawa, maana wewe bado utaendelea kuishi. Tukikazana tukukuelekeza mbinguni, alafu maisha ya duniani hatukuelezi, tutakuwa tunakukosea. Ndio maana wakati mwingine hapo katikati makanisa mengi tulianza kupotea line. Tunawafundisha watu washinde kanisani, kila siku kanisani. Watafanya kazi saa ngapi?
Kila siku tu wako kanisani wanagonga ukuta, haleluya, haleluya. Mtakula hizo haleluya. Lazima ibada iwe na siku maalumu, kuwe na vipindi maalumu, kuwe na masaa maalumu, sio kushinda humo. Huwezi kula sasa humo kanisani, watoto wanataka kula, wanataka kusoma, wewe umekaza unashinda tu kanisani, haleluya, haleluya. Tulikuwa tunapotea. Lazima watu tuwape muda. Ndiyo maana ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 3 ukianza mstari wa kwanza, Biblia inasema Petro na Yohana wakakwea kwenda kusali. Ilipofika saa 9, saa ya kusali, maana yake kuna saa za kazi. Mimi napenda kushinda tu.